Karibu sana, Bishop.
Asante sana, Mkamburi.
Let me tell you, I appreciate the fact that you are here today.
Yeah.
Hiyo ni kitu ya kwanza. Kwanza nimefurahi kukuona.
Asante sana.
You are beaming.
Am I?
You are. Lakini ile backstory nimesikia,
Yeah.
kusema kweli kidogo imenishtua.
Yes.
So how have you been since the last time tupatane hapa ndani ya Mchikicho?
I've been well, well, well. Kidogo tu pressure yangu ndio ilikuwa juu. Kama vile nimekuelezea, but I'm being treated.
Okay.
Yes.
You will be well, Bishop.
I will be well.
You will be well.
I will be well, certainly. I will be well.
Sasa lakini sasa hizi dawa za hizo, hizi dawa za hypertension nini nini, unfortunately sasa mi hata sitaki kusikia tu umeacha kunywa dawa.
Yeah. Yeah. Yes.
Ni hivyo sasa.
Ni hivyo sasa, daktari atanielezea.
Because tunakuhitaji sana hapa.
Unajua mambo yakiwa mengi, I think with time you are handling so many things. Na unapata ya kwamba kidogo we put our health backward.
It's true. Na haifai.
And it doesn't. Yeah, nilikuwa nasikiza leo mambo ya saratani. Na nikasikia daktari akisema ukitreatiwa mapema, ukipatikana mapema unasaidiwa. But nashukuru kwa sababu nafikiri nimefanya kazi nyingi sana mwaka huu.
Unaithibiti. You have to rest.
I have to rest. Yeah, I need rest na sasa nafanya mazoezi sana.
Yeah, Bishop.
Ndio naona nimevalia mavazi tracksuit.
Trucks.
Nifanye mazoezi, nguvu irudi tena, tumalize mwaka strong.
Na ndo tutamaliza strong.
Yes, yes, yes.
Lakini pole sana and we really appreciate the fact that hivyo every challenge, lakini bado you've considered us.
Yes. Yeah, thank you. I said no, I cannot stay. Yeah.
We don't take it for granted. Yani sisi wanamchikicho tunakupenda sana, by the way, sana.
Yeah. Asante sana. Asante sana Mkamburi.
Sasa hii story ya situationship, tumeuliza swali ambalo tumeuliza ni utajuaje kwamba upo kwenye situationship?
Nashukuru. Yes. Yes.
What is this thing, situationship? Hii kitu ni nini?
Situationship ni uhusiano ambaye ni zaidi ya urafiki.
Okay.
Urafiki wa kawaida ni zaidi. Na unapata ya kwamba pia haijafikia pale penye commitment iko relationship.
Pa kuitwa relationship.
Hapana ya kuitwa now we are committed, we are exclusive. Kwa Kiingereza inaitwa exclusive. Kwa hivyo hiyo ndio kitu naona kabisa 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 watu confuse situationship na exclusive relationship. Because exclusive relationship ni pahali mnaambiana ni mimi na wewe Mkamburi na hakuna mtu mwingine. Kwa hivyo hii ya situationship ni kumaanisha tukiwa na wewe ni wewe. Nikitoka pale we are not exclusive. Ninaweza toka na mwingine, naweza pita na mwingine, naweza kwenda date na mwingine. Kwa hivyo it's a very undefined relationship. Na imesababisha watu wengi kulia.
Yes. Sasa mtu anajipataje pengine kwa situationship? What leads to me saying nipo kwenye mahusiano na mtu, this thing is undefined, but in my mind, kwanza I think we should ask kwenye akili zetu wote wawili, me and the man or the man and I, tunakuwaga clear kwamba this is not a relationship, ama kuna mmoja hanaga hiyo habari?
Yeah. Yes. Yeah. Kuna mmoja anawishi hii kitu ikuwe commitment. Kuna mmoja anatamani iwe commitment. Na kuna ule mwingine anajua hapa siendi na wewe mahali, siendi na wewe popote.
Anajua kabisa.
Pengine ana mshikaji mwingine na ako na wewe bado. Kwa hivyo bado anapima na kidogo ameona wewe hautakuwa, lakini mmezoeana. So inaendelea hivyo and it can be there for very long.
Kwa hivyo we ni mstiri wake.
Nimeona watu hata wameoa. Wewe ulikuwa kijana, niliona kijana mmoja ameoa msichana, lakini anataka girlfriend akae tu ya huyo wa situationship, aendelee tu na yeye.
Asiolewe.
Sasa akimwambia anamwambia lakini nakupenda.
Na yeye ameoa. Ai.
Na wamepatana na huyu mwingine wameoana. Kwa hivyo ni kitu ambaye inakuanga very risky and very dangerous.
Okay.
Yeah.
Sasa mimi na huyu mtu tuko hapa kwa hii situation.
Yes.
Nitajuaje? What are some of the first signs zenye nafaa tu niangalie bila hata mtu kuniambia kwamba kidogo hii kitu by the way nikaa hakuna mali inaenda, lakini we've seen the signs.
Yes. Yeah. Yeah. Yeah.
Mi mwenyewe tu nikijiita mkutano.
Kitu ya kwanza mkishapatana, uone mmepatana, mmetoka stalking stage, sasa ni kama mna date. Kwa sababu hii haiendangi courtship.
Kwa hivyo inakaa ni kama tumeongea, Lakini hakuna mtu ameuliza mtu kitu.
Lakini hakuna, ndio unasikianga watu wakisema, "What are we?"
Ehe.
Ukisikia hiyo swali, "What are we?" Red flag, red flag.
Kwa hivyo the
Mkamburi, red flag. Ukisikia mtu anakuuliza, ama wewe ndio unauliza, mara nyingi wanawake ndio uliza, "What are we?
minute I turn and ask, "What are we?" Ndo uliza, ni kweli. Si wanaume.
What are we exactly?
What are we doing?
Where, what are we?" Ama unampata huyu jamaa mahali na ako na mtu mwingine, na ukimwambia, "Oh, you are here," anaambia, "Oh yeah, I'm here."
Ehe. Yeah.
Unaona hata hayuko guilty. I mean, I'm here, I'm here, my friend. Yeah, papatiki, kwa sababu it's a situationship.
Apapatiki. Nasema tu yeye niko. Ehe.
Yeah, it's a situationship.
So the first.
Ajali, he's not accountable to you fully.
Ehe. Ehe.
Yeah, because kweli ni zaidi ya friendship. You are intimate. Unaona?
Kwa hivyo tunafanya kila kitu.
Mostly you do everything that people, a couple does. Unaona? Atakuintroduce hata kwa marafiki, atakupeleka kwao. Unaona? Lakini ana commitment. Yeah. That thing niliona kwa msichana mmoja, sorry to say, tukiwa wasichana, alikuwa na huyo jamaa 14 years. Mimi hata nikaolewa.
14 years situationship guy.
Yes. Na mwisho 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 mpaka amempeleka kwao, amemwacha shambani kwao, yeah?
Haku akaoa mwingine. Eh. Eh.
Asimamie wale wanalima na biashara, na ni large scale farmers because we come from Kitale, so mashamba ni kubwa. This lady ndiye anaendesha gari yake, lakini this guy sikujua ako in situationship because mwishowe alipata card,
Ai. Na akaondoka. Eh.
kadi ya kumwalika harusi, na jamaa akamwambia, "Unaweza endelea, unaweza endelea, we don't need that house in the farm, endelea tu kufanya hizo kazi huko."
Oh, Bishop. Ah, kama mfanyikazi.
Yeah, yes, because alikuwa anampatia allowance. Akamwambia, We can continue, we can continue, you don't need to feel bad kwa sababu wewe I recognize you,
Hai. Guy.
ninakuelewa, lakini you are not my wife."
Sasa what leads to somebody stringing someone along for this long? Sasa tuangalie huyu mtu, because we've looked at the person who wants the commitment. Let's look at the person who 14 years in, alafu 6 months unapatana na mtu, immediately you commit na unaoa.
Yes.
Ni kitu gani hichi kitafanya mpaka mtu aeke mwenzake in a situationship akijua hana haja ama hana mpango wa kumpeleka mwisho?
Wacha nianzie hapa, Mkamburi. Ukianza mahusiano, uanze kwanza talking stage, mu graduate mwende dating, na usikie huyu mtu aongei mambo ya ndoa na nini, mwaka umeenda, mwaka mwingine, is better to back off.
Ujitoe.
Yeah, to back off, kwa sababu huyu mtu atakupotezea wakati.
Muda.
Lakini ukiona ule mtu, kwa sababu mtu wa kukuoa akikuona hivi, Mkamburi, anakwambianga, "You know, we are going to get married."
Anajuaga.
Wachana ile "Will you marry me?" hiyo yenye haikuangi na miguu ama hata mikono, lakini kuna ile mnakutana na mtu. Wacha nipeane good example. Mzee wangu aliponiona, kwa sababu nilipitia hapo na relative kwake, aliponiona hivi aliniambia, "You are my wife." Yeah, alijua.
Alijua tu.
Watu wengi wakisha kuona hata hahitaji masiku nyingi, kuna hiyo kitu inamwambia huyu ni bibi yangu.
Anakuwaga amejua.
Sasa hii ya ingine ndio mkae miaka miaka miaka, hii kitu inakosanga ladha. Sasa unakuwa sister ama brother, mumezoeana, mnapendana, lakini not enough kuishi pamoja, not enough for a wife or a husband.
Kwa sababu mmefanya kila kitu. Ehe.
Yeah, because it can be also the other way. Unakuwa na mtu kidogo anasikia wewe umeolewa. Yeah.
Umejitoa, umeenda kupata mwingine.
Wanawake kwanza unyamaza na wananyamaza, wananyamaza, anaenda anaolewa, lakini hajawachana na huyu.
Ana ghost, anaenda anaonewa.
Yeah.
Sasa na hii kitu, if we look at it psychologically, kunaweza kuwa maybe na a deeper meaning to this as opposed to maybe mtu kusema, is it something mtu hataki kucommit na wewe ama tu ni hiyo kuboeka?
Yes.
Because ni ngumu.
What I can say, mlipopatana pengine hakuwa anataka relationship per se, lakini kuna watu hukutana wakiwa friends, inaendelea inakuwa relationship, inaendelea mnaanza kuwa intimate.
Mhm.
Au watu inakuanga risky because there was not the first attraction ya mtu kukuambia nataka kukuoa ama unatamani ya kuoe.
Mhm. Mm. Mhm.
Sasa mnaendeleanga hivyo, inaisha ladha sasa, but amekuzoea, ako na attachment kwako, kwa hivyo hataki kukuacha.
Mm.
Hata akikaa anatafuta simu akupigie, na wanaongeanga sana.
Mhm.
You'll find that hata ataongea na wewe sana kuliko mchumba wake ama bibi yake, lakini hana hiyo commitment kwako.
Mm. Mm. Mm.
Kuna kitu ameona ndani yako, ama mwanamke anaweza kuwa ameona kitu kwa mwanamume ile anaona we can't go on with this.
Mhm. Sasa na hiyo kitu ni mbaya. Mi naona hiyo kitu ni mbaya because I might just have invested all my feelings, emotional, psychological, kila kitu hapo, and then I'm trying to figure out kwa nini, ni nini huyu ako nayo yenye mimi sina.
Yeah. Yes. Yeah. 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 No, no, no. Wacha nikwambie, Mkamburi, people are more than you see.
Mhm. Mhm.
Unaona, mimi nilikutana na wewe hapa, kuna kitu niliona ndani yako zaidi ya vile nakuona.
Mhm. Mm. Mhm.
Kuna kitu uliona kwa Bishop zaidi ya vile unaniona.
Mm. Mhm.
Kwa hivyo people are more than what you see, na kuna vile una handle vitu itani attract, kuna vile una handle vitu itani unaona, repel.
Mhm. Mm. Okay. Itakurepel.
You know you are repelled kutoka kwa huyo mtu.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo ni vitu vingi mtu huona even day one.
Mm. Mhm.
Sasa kama for example naweza kukupigia simu nikwambie, "Mkamburi, habari yako?"
Mhm. Mm.
Uniambie, "Bishop, wacha nikuongeleshe saa zingine."
Mm. Mm.
Unaona already kuna kitu imeingia ndani yangu.
Mm.
Unajua hata ungesema niko busy kidogo, naweza kukupigia.
Mm. Mm.
Unaona vile mtu anaongea, vile mtu the energy ana disperse everywhere ama una dispel around.
Mm. Mhm. Ana dispense. Eh. Mhm.
Hiyo vitu ndio mtu, bibi yako utamjua, bwana yako utamjua, hata we unajua.
Mm. Utajua huyu ni mtu naweza ishi na yeye.
Yes, hata anaweza kuwa ni what you like, this person is very attractive, but that's not your husband.
Mm.
You understand?
Mhm.
Haya, mwanamke anaweza onekana maumbile ni mzuri, lakini akifungua kinywa chake mwanaume anasema hapana, huyu no.
Nasema Mm.
Lakini urafiki umeshaanza na wamezoeana, so itafika mahali hata akienda na mtu mahali anakwambia, "By the way, I was in Mombasa."
Mhm. Mhm. With so and so.
Unamuuliza, "Ulikuwa na nani?"
Mm.
"Ah, yeah, I had company, I had company." "Ulikuwa na nani?"
Uwi, na si wewe.
Alafu wewe unajitafutia, unapata, unamwambia kumbe ulienda na kina so and so, ama unapata picha.
Eh. Kwa Facebook.
Ukimtumia anakwambia, "Tulikuwa na hao."
Yeah.
Yeah, I wish you were there. I wish you were there. I wish you were there. You missed a lot. Ulikosa sana, ungekuweko.
That thing is so heartbreaking.
Mimi nimeona. Sasa wacha nikwambie example moja.
Eh.
Kulikuwa na jamaa mmoja tukigrow.
I wish you were there. Eh.
Sasa huyu jamaa alikuwa na urafiki na msichana fulani and they were doing everything.
Eh. Uh-huh. As a couple.
In fact, ukiwapata date wamefurahiana, unapata wana dance, unasikia wanalala pamoja, you know everything, na anampeleka kwao, lakini bado anamwambia, "Ule msichana nilimpenda, unaweza nitafuta?"
Mm. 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 Mm-hmm. Ule ndo nitamuoa. Eh, unitafutie ule.
No, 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 unaweza nitafutia? Na huyu anaenda anatafuta, anamleta, ni kama pimp, lakini sasa yeye pia na ako involved na for many years, yeah?
Anamletea. Sasa ikifanyika hivyo, ni mimi
Yeah. Ni kitu inaitwa kwa kizungu an ambiguous relationship.
am I trying to impress this guy?
No.
Anione zile za she's like, Rose is very flexible.
Yes.
Nikimwambia afanye hivi, and at the back of my mind, because you know for us women, Bishop, how we are conditioned, mtu atakwambia ah, hakuna kitu, lakini anafanya hivyo maybe to seek indirect approval from the guy, and the guy is clear, anajua tu hapa me I'm here for fun.
Yeah. Yeah. Yes. Mm-mm. Initially inaweza kaa hivyo. Initially inaweza kaa hivyo.
Sasa hiyo yao iliishaje?
But haitakaa muda huyu realize it's not me.
Yeah.
Naanze kutag along na wazoeane. Sasa wazoeane kuwa intimate, wazoeane kuongea, na those people are best friends. But they are not committed to a relationship. Hiyo ndio tunaitanga ambiguity in relationship. Huwezi kumclaim, huwezi kupiga kelele. Akikwambia nilienda nikakutana, hata anakupatia hadithi zake, nilienda nikakutana na msichana mwingine ama nilikutana na kijana. It is either way, because some people also get to a point where you are a girl and all you want from the person, unataka tu kulala naye. Yeah.
Kama mwanamke.
We mwanamke unalala tu naye. Yeah, unalala naye.
Sasa if in case someone does not want to be in a situationship, Unajitoaje hapo?
Yeah. Yes. Sasa from the start, tulisema from the start, lazima from the talking stage uamue, kwa sababu talking stage will tell you a lot na itakuonyesha energy ya huyu mtu iko vipi, commitment yake inafika wapi. Talking stage is the key, kwa sababu hiyo maswali anakuuliza, unajua utafika mahali useme hizi maswali ni za utoto, unaelewa? Ama kwa hiyo talking stage unaambia mtu, "Ah, sijisikii vyema, niko mgonjwa." Unaona hana shughuli, ako tu, ako tu, unaelewa?
Yuko tu. Pambana.
Ako tu. Kile atakuuliza next ni kama ako na need fulani. Sasa hapo ndio utaona ametokeza, anakwambia, "Na by the way ulipona?" Alafu anakwambia, "Na nilikuwa nahitaji nikutume mahali unifanyie, kama uko kwa ofisi fulani, unifanyie hili na hile."
Unifanyie kitu fulani.
Mwingine hata ni pesa ndio imemrudisha. Kwa hivyo hata hajui ile message ya kwanza ulikuwa mgonjwa. That should tell you that you are heading into a situationship.
This is into a situationship. Haya, nikianza kuuliza what are we, alafu ananiambia, ah, see we are, you are my person, you are my what?
Yeah.
Hanipatii a direct answer. Should we demand for direct answers? Tuseme ebu niambie kabisa sahii kama ni mi unataka ama
No, hata atakuita, "You are my lover, you are my lover, you are my sweetheart." Atatumia all the nice words, lakini when you want it to be exclusive, you sit the person down and say, "Now we need to talk about this relationship. Tunatakana tujadiliane, tujue tunaelekea wapi," because many times situationship haina direction. Situationship haina direction.
Mnaenda tu.
Situationship haina milestone zile lazima mkave, nothing. Muko tu, mnaweza kukaa 20 days mnaongea, after immediately after 20 days unamwambia, "Hey, na nimekumiss, umekuwa wapi?
Mpo tu.
Nimekuona by the way." Na mnaanzia hapo tena, inarudi vile ilikuwa. Haina direction at all, haina mwelekeo tuseme.
Inakuaga tu.
Lakini ukitaka usikue katika hiyo situation, mwanzo mwanzo mkiwa katika talking stage, muulize unataka aje. Yeah, what is your end plan?
Nakutaka tu wewe.
What is the end plan, my friend? Tunaenda wapi?
Sasa we see where this will go. Let's go with the flow.
Wanasema hivyo.
Ndio. Utaambiwa, let's just go with the flow.
With the flow to where?
Let's not complicate things.
Hapana, na wapendagi complication.
Huh? Yeah.
By the way, wanaitishanga peace sana.
Because if we, I just want peace.
I just want peace.
If we start putting titles on things, titles ruin things.
I just want peace. Yes.
Mtu akianza kukupatia majibu kama hayo,
Ondoka, ondoka, murife, run.
murife.
You know? Run, because huyo mtu anataka kukuwastia time. Na vile nimekuambia, niliona hiyo situation nikiwa na grow, and it taught me a lot. Yeah, it taught me a lot about, because huyu alikuwa ameinvest everything. Feelings, everything, your time, udogo yako na kila kitu.
Yeah. Your youth.
Baadaye alienda akaolewa bibi watano. Yeah.
Alikata tamaa ya maisha.
Sasa utafanya nini?
We?
Na yeye alikuwa ni wife material in every aspect. Na huyu jamaa amekutana na mtu hata hajakaa miezi 6, amepropose, ameoa, harusi kubwa na amekutumania card.
Wakaoana. Why? Lakini hii madharau ni juu mimi nimekubali mtu anifanyie hivi ama inatokanga wapi? Because hiyo ni kudharau.
Lazima udraw. Did you hear what I said? Siku ingine lazima, Mkamburi, you draw the boundary.
Yes.
Unaona? Na ukiona mtu anakuweka katika situationship na bado hujapata mtu mwingine, stay in the situationship.
Yes.
Wewe be the main player in the situationship.
Situationship.
I'm not serious. Lakini if you are a Christian, you have to know that any relationship that you get into lazima ikuwe na seriousness, lazima ikuwe na mwelekeo, sio tu kukua katika relationship for the sake.
For fun.
Hapana, ati tuone itaenda wapi, ati flow with the flow.
Yeah, go with the flow.
Wapi?
Let's go with the flow.
Yeah, hiyo lugha nafikiri hizi ni lugha za kwenu siku hizi, hata sijawahi sikia.
Hiyo ndio wanasemanga, Bishop.
Ehe.
Let's just go with the flow. Let's just see.
Tuone tutafika wapi.
Yes, let's just see how we go with the flow and see how it takes us.
Huyo mtu ataki exclusivity kabisa, na hataki kukuwa accountable, na hataki kuwajibika.
We?
Kwa hivyo ondoka hapo mbio iwezekanavyo.
Haya.
Yeah.
Maybe sasa nimeambia huyu, alafu I can notice this person, I've already tried to draw boundaries, nimejaribu kuuliza what are we, I have stated my ground.
Yeah.
Then the person Anajibu tu hivyo tu, atufanye tu, let's go with the flow, usikuwe na haraka, wewe tulia, nini nini. Hasira inanishika. Ama mimi ni wale wa sikubali kuachwa. So I'm just like, you cannot waste my time. Alafu think you're going to get away with it. You know there are psychopaths. Kuna watu hawajuagi kuachwa. Sasa mtu anasema nitakwamilia hapo hapo. Upande ushuke, sing'atuki.
Hiyo ni dangerous kwa sababu ukikatalia mtu italeta violence.
Inaendaje?
Because mtu akitaka kukutoka lazima umwache atoke. Akiamua anaenda, wacha aende na utafute peace.
Mwache.
Lakini ukikaa hapo, first of all stress, rejection, utasikia umekataliwa. Jambo lingine utaona unaweza ingia hata depression. Kwa sababu huyu mtu hakuoneshi attention, ashakwambia, na akirudi sababu we uko na alikuzoea, bado anakutumia.
We ni mnyonge.
Hiyo inaitwa nini, kuwa na akuwe na benefit without any commitment.
Friends with benefits.
Unaona? Na ni vibaya kwa sababu kila mmoja katika mahusiano hii ya situationship, si kila mmoja anawaza kama mwingine. Unajua mnaweza hata kubaliana basi. Wacha tuseme worst to worst. Sisi hatuko serious. Can we just date?
As the two of you.
Yeah. Lakini sasa mambo ingine ya intimacy ile inaharibungu Mkamburi ni kukua intimate.
Ni hiyo kuwa intimate.
Because once you go into intimacy, kuna kitu inaitangwa soul tie. Mnashikana, mnazoeana. Kwa hivyo kutoka tu hivyo na ule mwingine anakupenda, inaweza leta vita na ndio inaleta mauaji.
Ni ngumu.
Yes. Ndio unaona hata mtu anajinyonga. Yeye anaweza jinyonga, anaweza kukuua ama ajinyonge na akuue.
Akuue.
So I mean akuue na ajinyonge kwa sababu anasikia hawezi kulive without you.
Hasira.
Si hata hasira, ni point ya kukua needy.
Point of umedespair, like wa
You are needy, unashindwa nitaishi aje bila huyu.
nitaishiaje bila huyo mtu.
So afadhali asikue na mimi nisiwe. Kwa hivyo ni kitu inatakana kusaidiwa na the psychologist na watu wanaitwa therapist, kwa sababu inaweza weka mtu mahali pabaya. Kwa sababu huyo mwingine alikuwa na have fun, benefits without commitment.
Yeah.
Na wewe uko hapo umeinvest kila kitu. Kichwa yako, mawazo yako, usingizi yako, mshahara yako. Wengine wanaenda as far as kuchukua loan.
You've put everything.
In a situationship unachukulia mtu loan. Alafu anakuambia unajua we were not serious from the start.
From the get-go.
Yeah, get go. Sasa we are not exclusive, nimepata ule mtu nimependa. Na sasa hiyo umempatia, umemchukulia loan.
Umechukua mkopo huku Cape Media ukampa.
Yeah, umechukua mkopo. Yeah. Yeah.
Situationship kwamba ni relationship lakini haina, it is not defined. Ipo ipo tu, mpo mpo tu, mnasukuma gurudumu, mtu akiamua kutoka ende aolewe aoe, wewe utaachwa solemba and you're just like, what happened? Unaachwa mataani literally, especially if both of you are not in the same space, kwa sababu kuna watu wanakubalianaga wenyewe kwa wenyewe na mtu ako tu sawa, umesema tu haina shida, acha tusukume, ukipata wako enda, ukipata wako enda, but that rarely happens.
Matani. Yes. Yeah. Yeah. Ehe.
Haya, anasema good afternoon, nina swali kwa Bishop. Kuna dada tulikuwa tunasoma naye chuo kikuu, tulikuwa kwenye mahusiano, baada ya chuo hatukuendelea. Miaka miwili imepita, yeye aliolewa, ako na watoto wawili, mimi sijaoa bado. Lakini hivi karibuni amenipigia sana akitaka tupatane, amesisitiza sana, nifanyeje? Calvin kutoka Kitale.
We. Ampigie tu amwambie tuongee kwa simu. Yeah, ni afadhali kuongea kwa simu kwa sababu Mkamburi watu washai kuwa pamoja. Kama hajasema agenda ni gani, lazima kukuwe na clear agenda. Aseme, oh, nataka tukutane, nataka tufanye biashara pamoja. Lakini akikwambia tu tukutane, hapo kuna hidden agenda na anatakana ajiepushe.
Kwa hivyo na nako kwa ndoa, kwa hivyo it means maybe
Yeah, kwa sababu ataanza kitu ambaye haitamfaidi. Kwa sababu ako kwa ndoa, hatataka kutoa kwa ndoa yake. Kwa hivyo itakuwa ni yeye ndiye atapata ile benefits huyo msichana bila kuwa committed.
Haya.
Yeah.
Shabiki mgeni kutoka Bungoma anasema niko na shemeji bwana wa dada yangu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa huyo bwana ananitaka na mimi niko kwa ndoa, lakini anataka tu tuonane na anasema kwamba ameshanipatia.
Yes.
Je, nitajuaje amenipenda?
Ai, hata atakani awaze hiyo kwa sababu huyu ni shemeji, si ni kweli? Na ako katika ndoa na huyu ako kwenye ndoa. Basi wavumilie katika ndoa zao, na yeye ndiye atamwambia nope, Siwezi kufanya hivyo kwa sababu si jambo la busara.
Kwa hivyo yeye ndo stamp authority na ajitoe.
Yes, stamp authority. Yeah. Na ajitoe akimbie. Yeah.
Haya, Mkamburi na Bishop anasema loving the conversation today. Swali ni, can consistency without commitment still count as love ama ni premium confusion tu? Huyu ni chief.
Premium confusion.
Confusion.
Lazima muagree. Watu wote wanaoana, Mkamburi, kutokea talking stage kuna mwelekeo wa hiyo kuoana. By the time una date, unaona huyu mtu ako invested na huyu mwingine anachukua majukumu, na hivyo kama ni jambo ambalo hakuna clear cut, wawachane.
Jiondoe.
Wajiondoe.
Haya, sasa muda ndo huo naona umetupa kisogo. What is that one thing, Bishop, ambayo wewe ungetaka kumwambia mtu ambaye yuko kwa situationship na maybe anataka kutoka ama bado hajaingia, ndo sasa hivi tunaongea tu alafu I can notice, okay, huyu mtu huyu ni kama yuko a bit slippery. Unamuadvise vipi?
Unclear feelings. Saa zile unaona hisia hazieleweki. Huyu mtu hataki kusema jambo ama hataki kusema tunaoana ama tuna malengo ya kuendelea kwa muda mrefu pamoja tuwe, kwa sababu mara nyingi mkiingia katika mahusiano mnataka muishi pamoja katika ndoa. Wakati hakuna hiyo mwelekeo ambaye inaweza semekana huu ndio mwelekeo, achana na hiyo mambo complete, achana naye.
Jiondoe.
Unaweza mpatia tu muda kama miezi 3, in 3 months unatakana mjue.
Okay.
Yeah.
Kuna kaswali katamu hapa kameingia, ngoja ukajibu alafu tupatie kunapatikana wapi.
Ehe.
Anasema mpenzi wangu tuliagree tuoane Disemba.
Yes.
Sasa naona Disemba inakaribia, ameanza kunikasirikia kasirikia, eti nimekuwa busy sana, simpeleki out, nikikasirika anaukiza sasa, utatoa nani, utaoa nani? Nikikasirika anamuuliza sasa utaoa nani na hiyo makasiriko? Should I be worried?
Should I be?
Ndoa ni Disemba, mrembo sasa ameanza kufurafura nini nini nini.
Yeah. Fura. Kwa hivyo hayuko committed. Kwa hivyo kile wanatakana wafanye, wakae chini, wajipe muda, wasongeshe kutokea Disemba iende April.
Huyo mrembo.
Hiyo wakati itamwambia ni nini nasumbua huyu dada haswa, kwa sababu saa zingine confusion ukuja. Mkamburi, unaweza panga kuolewa na A, alafu aanze kuona B anaanza kuja, akili zako ziende hapo, lakini ukipatiwa time you'll be able to make up your mind and say nataka A na ni A hadi kifo kitutenganishe.
Mwingine atokee. We. You'll get clarity.
Yeah.
Okay. Unapatikana wapi, Bishop?
Niko upande wa Kisaju, Jesus Lives Ministries, kanisa iko huko, lakini niko kwenye Facebook Grace Muthoni Dalizu, na niko katika IG na niko katika TikTok. Yeah.
Okay.
Hallelujah.
Thank you so much for coming, Bishop.
Ya, tutakutana tena hapa Thursday. Yeah.
Amen, amen, amen. Kwa hivyo wewe nenda ujiangalie vizuri, alafu afueni ya haraka.
Yes. Amina.
Ndio.
Asante sana. Mungu akubariki, akuonekanie na vile vile akulinde.
Ndio. Asante. Asante. Okay.
God bless you.
God bless you too and thank you for your time.
Amen.